Kwa nini kila siku amekuwa ni mtu wa kunichiti na habadiliki, na kumwacha siwezi, cause nampenda sana mume wangu. Baby, unachati na nani kwani mbona uko busy?
Mm. Nachati na mama mdogo.
Ndo anakukeep busy hivyo?
Ya, tunajadili kuhusu harusi ya mtoto wa shangazi hapa. Alafu si ndo tupo kamati kuu, hivyo inatakiwa tuhakikishe kila kitu kinaenda sawa.
Sawa mume wangu, mi naenda kazini.
Sawa, mimi nitaenda baadaye kidogo.
Kwa hiyo mi naondoka hapa, alafu mwanamke mwingine anaingia. Hii tabia inapaswa kukomeshwa. Nitajua cha kufanya.
Welcome baby. Welcome baby.
Thank you baby.
Ah, I say long time sijakuona.
Ah, wewe.
Okay. Ah, mke wangu anipigia ise.
Pokea tusikie anasemaje.
Achana naye huyo, anaweza katukata mudi yote yani.
Ah, hamna bwana, we pokea tujue anasemaje, usikute kaniona.
Oh, okay, lakini kaa kimya sawa? Halo?
Halo, mume wangu uko poa?
Niko poa, niambie.
Kuna jambo naomba unisaidie.
Jambo gani?
Naomba uende pale dukani kwa Mangi, kuna mzigo wangu nimeuacha pale, ukienda atakukabidhi.
Ah, baby bwana, mi niko busy sasa hivi. Kuna kazi naifanya hapa, siwezi kwenda huko.
Please baby, fanya hivyo nakuomba.
Nitakwenda baadaye basi.
No, Mangi alisema kuwa anataka kufunga muda si mrefu. Kuna sehemu anataka kwenda na afungui tena hadi kesho. Na mimi huo mzigo nauhitaji leo babe.
Ah, okay, ngoja basi, nitajua cha kufanya.
Vipi?
Mke wangu ana mambo mengi kichizi yani, achana naye tufanye kilichokuleta.
Amekwambiaje kwani?
Eti kuna mzigo wake sijui nikamchukulia kwa Mangi eh. Niache kula raha na wewe hapa mtoto mzuri, eti nikamfuate mzigo wake kwa Mangi ana wazimu nini?
Ah, bwana, basi kamchukulie. Kwa nini mbali?
Ah, sio mbali ila sitamani ni kuacha hata sekunde moja mrembo. Nataka tukae hapa tu enjoy baby, ha?
Kamchukulie bwana, bila hivyo atakuwa anatubuguzi.
Atabugudhi kivipi? Eh, wakati hata hayupo hapa, achana naye bana, tule raha mpenzi wangu tu enjoy.
No, atakuwa anakupigia simu kila mara kukuuliza kama umeenda kumchukulia mzigo wake. Itakuwa inatukata. Hivyo ni bora ungeenda kuchukua kwanza alafu malizane naye kabisa.
Eti okay baby, basi ngoja niende chapu nikachukue, alafu sasa hivi narudi.
Sawa baby, usichelewe, nakusubiri kwa hamu sana.
Okay my love, sitachelewa.
Aisee, huyu mwanamke ni hatari eh?
Huyu ni zaidi ya hatari, huyu ni shetani.
Wazee, kafanyaje kwani udem? Maana kila kona ninayopita nakuta bango lake limebandikwa anatafutwa.
Huyu mwanamke ni muuaji na inasemekana huwa anawalaghai wanaume kwa kigezo cha kufanya nao mapenzi, alafu akishafika nao ndani anawakata korodani.
Tena unaambiwa anatembea na likisu lake likubwa kwenye pochi ambalo maalum kwa ajili ya kukatia korodani za wanaume ambao wanajifanya marijali.
Yaani anatafutwa kila kona na inasemekana yupo mitaa ya huku huku na amekuja kupiga tukio.
Yaani mitaa ya kati huko Kote ameshachafua unaambiwa.
Jamani huyu mshenzi mimi najua alipo. Tena target yake ilikuwa ni kunitoa roho mimi.
We unasema kweli?
Wallahi tena hivi ninavyoongea yupo chumbani kwangu na nina ushahidi kabisa alitoa bonge moja la bisu. Kumbe nia yake ilikuwa kukata ikulu yangu.
Okay. Sasa kwa hiyo tunafanyaje?
Tunafanyaje? Twendeni tukambebe pe kule ndani kwangu. Yaani mimi ndo maana Machala alikuwa ananicheza kwa huyu demu huyu.
Basi twendeni.
Twende twende twende.
Okay, twendeni.
Sasa nyinyi subirieni hapa. Mimi naingia ndani nitapiga mluzi mje, sawa?
Wow baby, mbona umechelewa? Nilikuwa nimekumisi.
Ngo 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 ngo. Unataka kukata kinyambolelo changu sio? Sasa umechina, nimekushitukia.
We vipi, mbona sikuelewi?
Unajifanya uelewi eh? Utaelewa tu, na huu ndo mwisho wako wewe.
Baby, uko sawa kweli?
Niko sawa, hapa akatwi mtu.
Kukatwa nini sasa?
Yaani unajifanya uelewi sio? Hiko kisu umekuja nacho cha nini?
Baby, hichi kisu si wewe mwenyewe umeniambia nije nacho ili tukate nyama.
Kuda dadeki, wewe demu ni muongo, sijawahi kuona. Nimekwambia saa ngapi mimi uje na kisu? Kwa kuwa unaona umekamatika ndo naamua utunge uongo wako sio?
Baby. Niacheni nyie, mnanipeleka wapi mimi? Niache, nimesema niache, nishushe, niache. Nishushe. Ah, niache. Niache.
Jamani. Vipi mme wangu? Umeshindaje?
Mke wangu, kabla ya kufanya chochote, naomba kwanza nikiri kwako.
Ukiri nini tena jamani?
Mke wangu, kuanzia leo mimi umalaya basi. Nimekoma mimi, nimekoma mimi, nimekoma sana.
Kimekukuta nini tena mme wangu? Mbona sikuelewi?
Yaliyonikuta ni mazito. Mungu amenifanyia muujiza sana mke wangu. La sivyo leo hii ungenikuta nimekufa, na tena kifo cha fedheha sana.
Oh, jamani, pole mme wangu.
Asante mke wangu, na kuanzia leo mi naokoka, sintafanya tena dhambi, maana sina cha kumlipa huyu Mungu aliyeniokoa kutoka katika mdomo wa mamba zaidi ya kumpa maisha yangu.
Ni jambo zuri mme wangu, kama kweli utaamua kumrudia Mungu.
Na kuhakikishia hilo, na wiki hii tutaenda wote ibadani.
Amen. Ni jambo zuri sana kama kweli utaamua kumkabidhi Mungu maisha yako.
Kweli mke wangu, tusali.
Kweli?
Kweli.
Aya, tusali.
KP na Zebuu. Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi. KP na Zebuu, KP na Zebuu, KP na Zebuu.
KP, KP, Zebuu, Zebuu, KP, KP, Zebuu, Zebuu,
KP, KP, Zebuu, Zebuu, KP, KP, Zebuu, Zebuu. Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi. KP na Zebuu, KP na Zebuu, KP na Zebuu.
Pole mama, mama yo. Pole KP.